Marekani Barack Obama amemtaja nyanyake Mama Sarah Obama aliyefariki leo kama nguzo muhimu katika familia yake. Mama Sarah aliyefariki akipokea matibabu katika hospitali ya Jaramogi Oginga atazikwa kesho baada ya familia kuomba kucheleweshwa kwa mazishi hayo kulingana na tamaduni za dini ya Kiislamu.
Mama Sarah Obama alifariki alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Jaramogi Oginga. Alizaliwa mwaka wa 1922 na alikuwa mke wa tatu wa Hussein Onyango Obama. Mama Obama atazikwa kesho saa 5 asubuhi baada ya familia kuomba kucheleweshwa kwa mazishi hayo kwa mujibu wa utamaduni wa Kiislamu. Atasherehekewa kwa maisha yake marefu. Haya ni maneno ya moyoni yaliyoelezwa na mjukuu wake aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama. Mjukuu wake mwingine Auma Obama alisema kuwa moyo wake umevunjika kutokana na kifo cha Mama Sarah. Amesema kuwa Mama Sarah alikuwa msukumo wake na mwamba wake maishani. Dada yake mwingine Hawa Abdalla alimwelezea marehemu kama mtu mwenye moyo mkubwa ambaye alikuwa tayari kuwasaidia wasioweza kujikimu kimaisha.
Ndiye ametuliza, ametufundisha. Yeye hakusoma lakini ana akili ya kufundisha watu. Sasa mimi bwanangu alikufa zamani, yeye ndiye ananiliza na watoto, ananifundishia watoto, yeye ndiye ananifundishia, yeye ndiye ananipa chakula. Sasa yeye ndiye alikuwa ananiangalia. Nikiwa hata wiki moja kama sijakuja, anapiga simu, kuja tafuta pesa uje, mimi nitakupa hata ya kurudishia hao.
Rais Uhuru Kenyatta aliwaongoza Wakenya katika maombolezi hayo akisema kwamba atakumbukwa kwa misingi mbalimbali iliyobuniwa ambayo ililenga kuimarishwa kwa elimu na huduma za afya. Wengine waliotuma risala za rambirambi kwa familia hiyo ni pamoja na kiongozi wa ODM Raila Odinga, Musalia Mudavadi, gavana.
Mtazamaji.